Dozen Selection.
Yo, Nai, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa sana, kwema?
Kwa hiyo
Okay, sawa. Sio size yao inaenda poa sana sasa hivi. Naona views wanapanda nini, watu wamekupokea poa sana.
yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na support ya waandishi wote wa habari wanaonisapotia.
Okay, sawa. Hii sasa hivi hizi media tour zako kuwa na bodyguard, nini ambacho kinakusaidia zaidi? Labda kuonesha tu fashion au kuna tukio ambalo umekutana nalo watu kama wakakuzingua hivyo, watu wamejaa wanakufuata wakakusaidia walinzi wako?
Hiyo ni mipango ambayo nimeikuta kwenye management, so siwezi kuliongelea sana. Vitu vingine vikiwa kwenye management wewe unaviacha vifanyike, na sioni kama kuna tatizo au sioni kama kuna athari au sioni kama kuna baya lolote, ila naona tu comment baadhi lakini za watu zinawakera. Sasa sioni sababu gani ya mtu kumkera mimi nikitembea na bodyguard. I don't know.
Okay. Sawa. Kumekuwa na watu ambao wameshangazwa na ujio wao kwenye muziki, wamekuwa wakiposti kabisa kuonesha hisia zao. Monicentrozone kaposti ngoma yako bana. Hivi wewe mara kwanza unaona ulijisikiaje?
Alafu nilitumiwa, nikashuka, nikaona tu labda atakuwa fan page wake, lakini kuangalia kwenye page yake, kwa sababu nilikuwa sijafollow, nikaangalia nikakuta kweli, basi nika appreciate, nika like na kucomment.
Okay. Sawa, kuna watu wanahisi kama vile ulimpigia simu na kumwomba akuposti ili uweze kuendelea na hii trend ambayo sasa hivi inaendelea.
Yeah. Napostiwa na watu wengi sana na nishapostiwa na watu wengi ambao yani sasa nikwambiaje, yani watu wengi sana wenye followers, wenye impact, wenye kila kitu. Kwa hiyo siwezi kumpigia simu aniposti wala namba yake sina.
Okay,
Ila nime appreciate alichokifanya.
licha ya kumshukuru kupitia pale Instagram, labda umemcheki kawaida ili kumwambia kumshukuru zaidi kwamba kuposti ngoma yako.
Hapana, sijafanya hivyo.
Okay. Bwana, sana sana kwa time yako naye.
Pale pale kwenye comment anaona.
Sana kwa time yako naye.
Asante darling.
Okay.